Kwangu mimi naamini Simba wako sehemu sahihi. Kocha Fadlu anaendelea kuzungusha kikosi chake, aendelee kupata timu bora. Nianze tena hapa.
Anakuzungusha.
Kikosi, kwa sababu kikosi ni kile 11 waliokuwepo ndani, lakini timu manake ni kwa ujumla. Anavyoendelea kufanya rotation ya kikosi, anatafuta kupata timu bora, kwamba nani akianza dhidi ya opponent wa aina gani nitapata kitu gani, na nani akianza dhidi ya opponent wa aina gani nitaambulia kitu gani, na nani akiingia dhidi ya opponent fulani nitapata kitu fulani. So hongera kwake kocha Fadlu, Simba wanaendelea kuimarika. Tuamini mabenchi ya ufundi, tuamini viongozi wa hizi club. Ndio maana huwa nasisitiza each and every day tupende kwanza mpira wa miguu, then ndo uje upende club, ndo utaelewa klabu inafanya nini. Lakini ukianzia club kwa sababu inashinda, hautaelewa mpira wa miguu unataka nini. Lakini ukiupenda kwanza mpira, ndo utaona klabu inaelekea kucheza mpira. Nianze tena,
Anza tena ili wakuelewe vizuri.
penda kwanza mpira wa miguu. Ukishapenda mpira wa miguu utafahamu mpira wa miguu una misingi gani, una raha gani na unaumiza vipi. Kwa klabu ikija inakuonesha picture hii inaenda kuwa timu nzuri ya mpira wa miguu au la. Lakini ukipenda mafanikio ya klabu kabla ya kufahamu mpira wa miguu, klabu isipopata mafanikio hautajua kwa nini wanacheza mpira wa miguu, na wala hutajua ule ni mpira wa miguu. Wewe utaamini klabu yako ndio inatakiwa icheze. Klabu yako inacheza mpira wa miguu, yani klabu yako imeufuata mpira wa miguu. Kwa wewe utakiwa uanze na mpira wa miguu, klabu yako ikukute au uiite sasa, ili uenjoy soka kwanza kabla ya mafanikio ya klabu yako, ili siku mkidrop ujue huu ni mpira wa miguu. Yes.
Pengine tuje hapo hapo kwa Mohamed Hussein Zimbwe ambao ndio alifunga goli pekee la wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo wao dhidi ya Constantine. Kwa mara kadhaa hivi, misimu kadhaa, watu walikuwa wanasema hapati challenge mbadala wake. Naona sasa hivi mwalimu akimchezesha wako wakigawana kama vipindi hivi. Ni challenge, ni mtu sahihi ambao anampa challenge Zimbwe Junior. Nauma.
Yes, na kuhusu challenge sio issue zangu, ila naamini kwamba waliokuwa wanatamka hayo ndo wale wale ambao walipenda club, hawakuwa mjua mpira wa miguu ni nini. Kwanza utakuwa ujue klasi yake. Ukishaifahamu klasi yake, fomu haitakusumbua, kwa sababu mwenye class fomu kwake sio issue. Inaweza ikapanda, inaweza ikashuka. Ndio maana leo hii Mkude bado yupo Yanga na alishahudumu Simba kabla ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Kwa fahamu mpira wa miguu ili klabu au mchezaji asikupe tabu. Unaweza ukakaa hapa na useme Dube hajui mpira, nithibitishie. Au Ngoma, yani kuna watu wanasema Ngoma bwana hajui ngoma. Wewe unamjua Fabrice Ngoma wewe? Eti amechoka. Wewe hujachoka wewe. Mwacheni haya mambo.
Pengine tumalize hili kesi. Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamecheza mchezo mmoja, wamepata matokeo nyumbani, mchezo mwingine wamepoteza kule dhidi ya Constantine. Na hiyo na Simba wapi kwenye group stage?
Simba anaenda na maswali yangu nadhani yaanze kuulizwa kuanzia nusu asipoenda. Lakini Simba kuhusu kufika robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, no doubt. Nusu finali nitamdai. Asipofika ndo mtu aanze kujadili hilo. Simba anavuka ile kundi. Kwa nini asivuke ile kundi? Kwa kizuizi kipi? Kwenye hili kundi hatari kabisa ni Bravos. Unajua Bravos wewe?
Demaquis.
Uliona Simba alivyopata tabu hapo Benjamin?
Yaona.
Siarani. Kule Simba Constantine kashinda lakini hajamsumbua Simba kama Simba alivyosumbuliwa hapa na Bravos. So to me naamini kwenye lile kundi hatari ni Bravos. Simba ata struggle kule kwa Bravos. Lakini kwa wale wengine wale sijui
Oxygen.
wale anapata alama 1 Simba. Benjamin hapa anapata alama 4 au 3 au 6. Anaenda Simba alama 8 au 9. No doubt.
Okay, shukrani sana.
Mbarikiwe sana. Kwangu mimi naamini Simba wako sehemu sahihi. Kocha Fadlu anaendelea kuzungusha kikosi chake, aendelee kupata timu bora. Nianze tena hapa.
Anakuzungusha.
Kikosi. Kwa sababu kikosi ni kile 11 waliokuwepo ndani. Lakini timu manake ni kwa ujumla. Anavyoendelea kufanya rotation ya kikosi, anatafuta kupata timu bora.
Kwamba nani akianza dhidi ya opponent wa aina gani nitapata kitu gani, na nani akianza dhidi ya opponent wa aina gani nitaambulia kitu gani, na nani akiingia dhidi ya opponent fulani nitapata kitu fulani. So hongera kwake kocha Fadlu, Simba wanaendelea kuimarika. Tuamini mabenchi ya ufundi, tuamini viongozi wa hizi club. Ndio maana huwa nasisitiza each and every day tupende kwanza mpira wa miguu, then ndo uje upende club, ndo utaelewa klabu inafanya nini. Lakini ukianzia club kwa sababu inashinda, hautaelewa mpira wa miguu unataka nini. Lakini ukiupenda kwanza mpira, ndo utaona klabu inaelekea kucheza mpira. Nianze tena,
Anza tena ili wakuelewe vizuri.
penda kwanza mpira wa miguu. Ukishapenda mpira wa miguu utafahamu mpira wa miguu una misingi gani, una raha gani na unaumiza vipi. Kwa klabu ikija inakuonesha picture hii inaenda kuwa timu nzuri ya mpira wa miguu au la. Lakini ukipenda mafanikio ya klabu kabla ya kufahamu mpira wa miguu, klabu isipopata mafanikio hautajua kwa nini wanacheza mpira wa miguu na wala hutajua ule ni mpira wa miguu. Wewe utaamini klabu yako ndio inatakiwa icheze. Klabu yako inacheza mpira wa miguu, yani klabu yako imeufuata mpira wa miguu. Kwa wewe utakiwa uanze na mpira wa miguu, klabu yako ikukute au uiite sasa, ili uenjoy soka kwanza kabla ya mafanikio ya klabu yako, ili siku mkidrop ujue huu ni mpira wa miguu. Yes.
Pengine tuje hapo hapo kwa Mohamed Hussein Zimbwe ambao ndio alifunga goli pekee la wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo wao dhidi ya Constantine. Kwa mara kadhaa hivi, misimu kadhaa, watu walikuwa wanasema hapati challenge mbadala wake. Naona sasa hivi mwalimu akimchezesha wako wakigawana kama vipindi hivi. Ni challenge, ni mtu sahihi ambao anampa challenge Zimbwe Junior. Noma.
Yes, na kuhusu challenge sio issue zangu, ila naamini kwamba waliokuwa wanatamka hayo ndo wale wale ambao walipenda club, hawakuwa wamjua mpira wa miguu ni nini. Kwanza utakuwa ujue klasi yake. Ukishaifahamu klasi yake, fomu haitakusumbua, kwa sababu mwenye class fomu kwake sio issue. Inaweza ikapanda, inaweza ikashuka. Ndio maana leo hii Mkude bado yupo Yanga na alishahudumu Simba kabla ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Kwa fahamu mpira wa miguu ili klabu au mchezaji asikupe tabu. Unaweza ukakaa hapa na useme Dube hajui mpira, nithibitishie. Au Ngoma, yani kuna watu wanasema Ngoma bwana hajui ngoma. Wewe unamjua Fabrice Ngoma wewe? Eti amechoka. Wewe hujachoka wewe. Tuacheni haya mambo.
Pengine tumalize hili kesi. Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamecheza mchezo mmoja, wamepata matokeo nyumbani, mchezo mwingine wamepoteza kule dhidi ya Constantine. Na hiyo na Simba wapi kwenye group stage?
Simba anaenda na maswali yangu nadhani yaanze kuulizwa kuanzia nusu asipoenda. Lakini Simba kuhusu kufika robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, no doubt. Nusu finali nitamdai. Asipofika ndo mtu aanze kujadili hilo. Simba anavuka ile kundi. Kwa nini asivuke ile kundi? Kwa kizuizi kipi? Kwenye hili kundi hatari kabisa ni Bravos. Unajua Bravos wewe?
Devaquis.
Uliona Simba alivyopata tabu hapo Benjamin?
Yaona.
Siara kule Simba Constantine kashinda, lakini hajamsumbua Simba kama Simba alivyosumbuliwa hapa na Bravos. So to me naamini kwenye lile kundi hatari ni Bravos. Simba ata struggle kule kwa Bravos. Lakini kwa wale wengine wale sijui
Oxygen.
wale anapata alama 1 Simba. Benjamin hapa anapata alama 4 au 3 au 6. Anaenda Simba alama 8 au 9. No doubt.
Okay, shukrani sana.
Mbarikiwe sana.